Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na Waebrania 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli kujenga imani yako wewe na kuimarisha ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili uishi kwa imani na kumpendeza Mungu daima katika maeneo yote ya maisha yako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia mbalimbali, kwa njia ya redio, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya podcast mbalimbali. Tunasema asante sana kwa uaminifu wenu na kwa kazi yenu njema. Asante pia kwa vile ambavyo mmekuwa mkihamasisha wengine kuweza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Hakika tunakwenda vizuri. Nina pia penda kushukuru haswa kwenye YouTube. Pia nizungumze kidogo. Nilikuwa nikiangalia YouTube kwa maana ya viewership kwamba video zetu zimeangaliwa mara ngapi. Na siku ya kama ya jana niliangalia ama juzi nikakuta kwamba at least kuna zaidi ya views, yani kwamba uangaliaji umevuka 100,000. Tuko kwenye 103,000. Hiyo ni habari njema, maana yake ni kwamba ninyi wa kwenye YouTube kazi inakwenda vizuri kabisa, watu wanaongezeka kwa kasi kabisa. Tunasema asante sana. Lakini pia ambao unafuatilia kupitia kwenye WhatsApp tunasema asante pia kwa ajili ya uaminifu wenu. Asante pia kwa vile ambavyo mnahamasisha wengine waweze kujiunga na group la WhatsApp. Kama nilivyosema huko nyuma, waelezee kwanza, wafundishe, waandae. Kama hujawafundisha ukawaandaa ukawabandika tu humu ndani, maana yake ni kwamba watakutana na shock ya maisha yao. Na kwa maana ndio maana wengine wana left left left, na subiria watu watakao kufanya right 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 right, sijaona bado. Tuko sawa? Kama ungependa kujiunga na kwenye group la WhatsApp linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, basi namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Kwenye podcast pia tunapatikana, kuna Uzima Time Podcast, lakini pia tuko kwenye kitu kinaitwa Anchor Podcast, lakini pia tuko kwenye Spotify, lakini pia tuko kwenye Apple, lakini pia tuko kwenye Google Podcast, lakini pia tuko kwenye iTunes. Kwa hiyo kote huko unaweza ukatupata, na tunaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lengo ni kumfikishia kila mtu mafundisho kwa convenient way, katika njia ambayo ni nyepesi na wao waweze kujifunza na kufuatilia. Hivyo fanya juhudi basi utafute njia mojawapo uweze kusikiliza. Lakini mwisho nizungumzie umuhimu wa wale ambao wanasikiliza kwa njia ya redio. Na nasema asante sana kwa nyie ambao mnafuatilia. Wakati ulikuwa hatupo hewani kwa takriban mwezi mzima, mlipiga simu, mliandika message, mliuliza, na uhakika hata wengine mliingia kwenye maombi mkaomba hiyo shida na hiyo changamoto iondoke ili vipindi vya Neema na Kweli viweze kuendelea. Naam, maombi yenu yamejibiwa na sasa hivi tuko hewani. Basi hebu tuende na somo letu linalosema kwamba neema na utume wa Mkristo. Na leo nataka tuhitimishe na vitu vingi ambavyo natakiwa kuvizungumza, lakini sikuweza kuvizungumza, lakini sio mbaya. Moja kwa moja basi tuende kwenye Warumi mlango wa kwanza na mstari ule wa 5. Mambo ya kuzungumza huwa yako mengi, lakini nilijaribu kutilia mkazo tu vitu vichache ambavyo nilikuwa naona ni vya muhimu. Warumi 1:5 anasema, ambaye katika yeye, yani Bwana wetu Yesu Kristo, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Sasa utume tuliopewa uko wazi kabisa, na Bwana Yesu alitueleza. Okay, ngoja sasa tupite mahali tuangalie mistari michache. Twende kwenye Yohana. Sinataka nikuonyeshe kazi ya hii neema na huu utume ukoje. Twende kwa Yohana. Yohana mlango wa 20. Alafu tunaangalia baada ya Bwana Yesu kufufuka kawatokea mitume. Tuanze mstari wa 19. Yohana 20 mstari wa 19, tutasoma mpaka mstari ule wa 20 ngapi? Mstari wa 21. Sawa?
Anasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu. Bwana Yesu akaja hapo, akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. 20. Naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Alafu angalia hii, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Sasa najua Biblia zetu zimeandika nawapeleka, mtu sio mzigo umpeleke, unamtuma. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kama alivyotumwa na Baba ndivyo ambavyo anawatuma mitume. Kama alivyotumwa na Baba ndivyo ambavyo anawatuma mitume. Na swali linakuja kwamba anawatuma wapi? Sasa ukirudi mlango ule wa 17, tena mlango wa 17, alafu tutaanza mstari wa 18. Yohana 17 mstari wa 18. Angalia anasema hivi: kama vile huyu ni Bwana Yesu anaomba kwa Mungu, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo Bwana Yesu sio tu kwamba ametutuma kama alivyotumwa, lakini pia ametutuma ulimwenguni kama alivyotumwa ulimwenguni. Sasa swali linakuja, okay, yeye alikuja kufanya nini, ama ametutuma sisi tukafanye nini? Na ili kuweza kujua ametutuma tukafanye nini, inabidi tuende kwenye sehemu mbili ambazo nataka tuziangalie ili uone namna ambavyo sasa neema inaweza kukuwezesha ukafanya kazi ya Mungu. Kumbuka nilikwambia kwamba utume wetu huu lazima uambatane na ishara, maajabu na miujiza. Kwa leo nataka nikuonyeshe kitu chepesi kabisa na utaenjoy. Kwa moja kwa moja tuende kwenye Marko 16. Marko mlango wa 16. Marko mlango wa 16. Sasa mstari wa 15 tutaanza. Anasema akawaambia, anaongea na mitume, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo rafiki, kazi ya kwanza ya utume wetu, tumetumwa tuende tukahubiri habari njema. Na ukisoma kwenye Mathayo anasema habari njema ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe. Hiyo ndo mission yetu ya kwanza. Tuko sawa? Hiyo ndo mission yetu ya kwanza, habari njema za ufalme wa Mungu. Mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Sasa mstari wa 17 sikiliza. Bwana Yesu anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa kuna vitu vichache nataka tuvichambue hapa. Sawa rafiki? Angalia mstari wa 17. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sasa zingatia haya mazungumzo Bwana Yesu anafanya na mitume. Amewaamuru mitume waende wakahubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu akawaambia anayeamini na kubatizwa ataokoka. Alafu hapa chini mstari wa 17 anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wanaoamini nini? Si, watu wengi wakisoma mstari hapa wanadhania kwamba anazungumzia waamini nini? Wanaoamini ishara, maajabu na miujiza. No, no, no. Hao wanaomwamini Yesu. Hao ambao imani yao iko katika jina la Yesu. Kwamba kama jina la Yesu nilivyoliamini liliweza kuniokoa, kama nilivyoamini jina la Yesu liliweza kuondoa dhambi zangu, kama nilivyoamini jina la Yesu liliweza kunipatia uzima wa milele, basi nina uhakika kwamba jina la Yesu ninapoliamini pia litakuwa na uwezo wa kuondoa pepo. Ninapoliamini litakuwa na uwezo kwamba nikiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Sasa angalia hapa mstari wa 17. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anaposema waaminio anazungumza kumwamini Yesu. Hazungumzi kuamini kitu kingine, kumwamini Yesu na jina lake. Ndio kinachozungumziwa hapa. Kwa jina langu Bwana Yesu anasema watatoa pepo. Sasa anasema ninyi mitume mmeenda mmehubiri kwenye kijiji, mtajuaje kama kweli hao watu wameniamini mimi? Hao watu ambao wamejitokeza alafu mkawabatiza katika maji kwa sababu wamesema wananiamini mimi, Kipimo cha kwamba wao wananiamini mimi ni nini? Ndio hichi anachoambia 17 hapo. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hichi ndio kipimo rafiki cha kwamba kweli wewe unamwamini Yesu Kristo. Sasa naomba nikuulize, ukiangalia maisha yako wewe, ukapima maisha yako sasa hivi, je, haya yaliyosemwa na Bwana Yesu hapa yanadhihirika katika maisha yako? Mwingine anasema ya ananena kwa lugha. Okay, fine. Je, unafukuza mapepo kwa jina la Yesu? Maana hajasema hii kazi inafanywa na mitume, amesema hii kazi inafanywa na watu ambao wanamwamini yeye Yesu. Unawezaje ukasema unamwamini Yesu Kristo alafu hujawahi, huwezi, wala huna mpango wa kutumia jina la Yesu kufukuza mapepo? Kila tatizo likitokea unalielekeza kwa mtumishi. Vipi kuhusu wewe? Anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Inakuwaje ukiambiwa kuna mgonjwa unapiga simu kwa mtumishi? Kwa nini usiweke mikono wewe? Si rafiki, mimi nilivyoanza nilifanyaga maamuzi. Nikasema kama mimi sitaweza kumtoa pepo ndani ya huyu mtu, hakuna mtumishi mwingine yeyote duniani anaweza kutoa pepo katika huyu mtu. Sasa nisikize vizuri. Walikuwepo watumishi, wako watumishi wakubwa katika taifa letu la Tanzania, wako watumishi nje ya nchi ambao wanatoa pepo, lakini nilifanya maamuzi kwamba sitakimbilia kwa mtu kuomba msaada. Nimeagizwa mimi ndo niondoe pepo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo siendi kutafuta msaada, nitakomaa, nitang'ang'ana mpaka pepo litatoka. Kwa hiyo wakati nafukuza sikuwa nawaza kwamba nikatafute msaada. Nilikuwa nawaza kwamba Yesu alisema kwa jina lake nitatoa pepo, huyu pepo lazima atoke. Sasa nilivyoanza ilikuwa inachukua muda. Okay, story yangu ilienda very simple. Mara ya kwanza nimeanza kufukuza pepo haikuchukua hata dakika moja. Na ni kwa sababu nilikuwa nazungumza na mtu habari njema za ufalme wa Mungu. Na nikawa najaribu kumdhihirishia huyu ndugu kwamba Adamu alipofanya dhambi bustani ya Eden hakupoteza dini, alipoteza ufalme, alipoteza mamlaka. You see, kwa wakati namuelezea nguvu za Mungu zikamvamia yule mtu, mapepo akalipuka, alafu nikamwambia out, akaondoka. Kwa hiyo nikawa mshindi chini ya dakika moja. Mara ya pili ilivyotokea nikaanza kuhangaika na ngoma, nilianza saa 8 mchana nikahangaika na ile pepo mpaka saa 6 usiku. Kwa sababu nilishafanya maamuzi, sitaenda kutafuta msaada mahali pengine popote. Baada ya kama siku 3-4 hivi akaja, nikaletewa mtu mwingine na pepo, nikaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana alasiri. Kwa hiyo nilianza vipi? Nilianza sema Bwana Yesu amesema na uwezo wa kutoa pepo kwa jina lake. Kwa hiyo nitakomaa mpaka hicho alichokisema Bwana Yesu kiweze kudhihirika. Baada ya kuweza hiyo mara mbili, nikarudi kwa Bwana Yesu na maswali. Nikasema okay, nimeshajua sasa hivi kwa jina lako mapepo yanatoka, lakini nina shida. Muda ninaotumia kufukuza mapepo ni muda mrefu mno. Ni nini ambacho sijakielewa ambacho kinasababisha imani yangu katika jina lako iwe dhaifu? Na kwa sababu hiyo nachukua muda mwingi mno kuondoa mapepo. Naomba unifundishe. Maana nilikuwa najiuliza kama nimekwenda mahali nikaletewa watu 10, nikaletewa watu 100, alafu mtu mmoja tu wenyewe nafukuza pepo kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 6 usiku, itakuwaje? Kwa hiyo akaanza kunifundisha, siku hizi ukija kitu tunakikonyeza tu kinaondoka, pepo anaondoka. Dakika chache tunatumia, hatutumii muda mrefu. Why? Kwa sababu Yesu hakusema uongo, akasema kwa jina langu watatoa pepo. Leo hii kuamini kwangu kwa muamini Yesu ni tofauti na wakati naanza. Wakati naanza nilikuwa na mapokeo ya kutosha. Wakati naanza nilikuwa na shaka za kutosha. Kwa hiyo anachosema ni nini? Kama wewe umezaliwa mara ya pili na unasema Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu amesema ishara, kigezo kimojawapo cha kuthibitisha kwamba kweli unamwamini ni wewe uweze kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Lakini pia nyingine, of course kunena kwa lugha, najua watu wengi mnanena kwa lugha. Lakini pia nyingine akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini uombee wagonjwa? Unasema wasipopona. Na mimi nikuulize swali, wakipona?
Wala hajakuambia kitu kigumu. Amesema kwa jina lake ukiweka mkono juu ya mgonjwa atapata afya. Kwa lugha ya Kiingereza anasema they shall recover. They shall lay hands on the sick and they shall recover. Recover maana yake ni process, ni mchakato. Si usichanganye mchakato uponyaji na muujiza. Muujiza ni papo kwa papo. Uponyaji ni process, ni mchakato. Ndio maana unapoenda hospitali ukapewa dawa ni process. Kwa sababu uponyaji ni process. Dawa anazokupa hospitali zina boost, zinaongezea nguvu kinga zako mwilini. Kinga za mwili wako ndo zinapambana na ugonjwa. Na nguvu ya Mungu inapoingia katika roho yako ikaenda kwenye kinga zako za mwili, kinga zako za mwili ndo zinashughulika na ule ugonjwa. Ni process. Lakini muujiza ni papo kwa papo. Sasa Bwana Yesu alisema mtaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakuwa anazungumzia muujiza, alikuwa anazungumzia habari ya wao kurecover. Kwa nini hauweki mkono juu ya mgonjwa? Unaogopa nini? Yeye amesema wewe uweke mkono, alafu yeye atafanya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Si nataka tuliweke sawa hili jambo. Angalia mstari wa 17 na 18, anasema na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha nyingine, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. 19 Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. 20, sorry. Nao wale nani mitume wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao ama pamoja na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo anasema mitume wakati wanahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, Bwana Yesu alikuwa yuko pamoja nao na alikuwa akithibitisha yale ambayo alikuwa anayasema. Kama umemwambia mtu nikikuwekea mikono katika jina la Yesu Kristo utapona, maana yake ni kwamba utakapoweka mkono juu ya huyo mgonjwa ni kwamba atapona, mchakato wa uponyaji utaanza. Kama umemwambia mtu kwamba yes, mtoto wako, ndugu yako atafunguliwa, mapepo yatamwachilia nitakapoyafukuza kwa jina la Yesu, utakapoenda ukayafukuza kwa jina la Yesu, Bwana Yesu mwenyewe ndo anakuja kuyaondoa hayo mapepo. Kwa hiyo hauko mwenyewe. Ndicho alichosema katika Mathayo, tena Mathayo 28. Mathayo 28 mstari tuanze wa 18 hadi wa 20. Mathayo 28 18 hadi 20. Anasema hivi: Yesu akaja kwao, yani kwa mitume, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kazi ya pili ambayo tulipewa na Bwana Yesu ni kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kazi ya kwanza ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kazi ya pili ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wala ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Alafu anasema 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Aliwaamuru nini? Aliwaamuru wakahubiri injili ya ufalme wa Mungu, akawaamuru wakafanya watu kuwa wanafunzi, na akasema wanapokwenda waponye wagonjwa, watakase wakoma, wafufue wafu, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Alafu angalia hii, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake nini rafiki? Maana yake ni kwamba kila mahali unapokwenda, kwa kuwa unakwenda ukitii agizo la Bwana Yesu la kwenda kuhubiri injili na la kwenda kufanya watu kuwa wanafunzi, Bwana Yesu yuko pamoja na wewe, na kwamba lolote utakalolisema ama utakalolifanya katika juhudi zako ama harakati zako za kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu na kumfanya mtu kuwa mwanafunzi, Bwana Yesu atalithibitisha. Na kwa maana hiyo automatically, kumbuka, popote alipo Bwana Yesu lazima ishara, maajabu na miujiza vitokee. Ndio maana Marko 16:20 anasema walipokwenda kuhubiri kote kote, Bwana alikuwa akitenda kazi pamoja na lile neno, ama pamoja nao na lile neno, na kulithibitisha kwa ishara, maajabu na miujiza. Anayefanya ishara, maajabu na miujiza ni Yesu Kristo mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Anayeponya watu ni Yesu Kristo aliyoko ndani mwako. Anayezungumza na watu na kuwashawishi wageukie neema yake na kuwa wanafunzi wa Kristo ni yeye mwenyewe. Anachohitaji ni mwili wako. Ndio maana umepewa neema ili nini? Ili ufuzu kumbeba Yesu, ili uqualify kumbeba Yesu na kumpeleka kule anakotaka kwenda. Ndio maana umeitiwa utume ili Yesu Kristo aliye mtume na kuhani wetu mkuu aweze kutenda kazi kupitia wewe. Si hawa wagonjwa walioko mtaani wanakusubiri wewe. Wanasubiri wakutane na Yesu Kristo aliyoko ndani mwako rafiki.
Hao ambao hawajaijua kweli, unasema nitaendaje kuwafundisha? Usijali, Yesu Kristo aliyoko ndani mwako atazungumza kupitia wewe na atawahudumia watu. Kwa nini? Kwa sababu umepewa neema na utume. Hiyo neema inakuwezesha wewe kuweza kumpokea Yesu Kristo, kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia Yesu Kristo aliyoko ndani ya maisha yako, aliyoko ndani yako wewe, asiweze kuzungumza na watu, asiweze kuwahudumia watu kupitia mwili wako wewe. Hakuna. Ndo kazi ya neema. I don't care, hakuna. Ndio maana Petro alipomponya yule kiwete katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, anasema enyi watu wa Israeli, kwa nini mnatukazia macho sisi kana kwamba ni utakatifu wetu sisi ama ni nguvu zetu sisi zimemfanya mtu huyu akawa mzima? Anasema imani iliyo katika jina la Yesu Kristo, imani ile iliyo kwake Yesu ama inayotoka kwa Yesu Kristo ndio imempatia mtu huyu uzima mkamilifu mnaouona. Anasema sio kwa sababu ya sisi. Kwa hiyo neema uliopewa na hiyo kazi ya utume, maanake neema ni kwamba imekufanya ufuzu kumbeba Yesu Kristo katika maisha yako, kwamba Yesu Kristo akae katika maisha yako na kukuwezesha wewe uweze kwenda na Yesu Kristo, na ili yeye Yesu Kristo afanye kazi ya utume kupitia wewe. Na akasema popote utakapokwenda kuna ishara, maajabu na miujiza vitafuatana na wewe. Swali ni moja tu, je, unasadiki kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwako? Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ndiye anayetumia mwili wako? Je, unaamini kwamba bila mwili wako wewe Yesu Kristo hawezi kufikia wengine? Bila miguu yako wewe hawezi kwenda kwa jirani? Bila mikono yako wewe hawezi kuhudumia wagonjwa? Bila mdomo wako wewe hawezi kuwaeleza watu habari njema? Hawezi kuwaeleza watu habari za ufalme wa Mungu? Hawezi akafukuza mapepo? Je, unalijua hilo rafiki? Je, unajua kwamba wewe kwa miaka mingi sasa, pamoja na kwamba umeokoka, umekuwa ukimfungia Yesu ndani mwako? Yesu umemweka lupango. Yeye anataka kuwahudumia watu, wewe umemweka lupango. Umembinafsisha Yesu, umemfanya wa kwako. Je, unalijua hilo rafiki? Je, unajua majirani zako, rafiki zako, ndugu jamaa na marafiki wanateseka kwa sababu wewe umemtia Yesu lupango? Kwa nini usimruhusu akatenda kazi kupitia mwili wako, akatenda kazi kupitia kinywa chako, akatenda kazi kupitia mikono yako, miguu yako ikampeleka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine? Kwa sababu umepewa neema. Neema hii uliopewa, kumbuka, hakuna chochote. I don't care. Wengine wanasema, oh, mimi najua nimefanya dhambi, nimekosea, nimechafua, nimeharibu. Ndio maana neema, umesamehewa dhambi zako sawa sawa na wingi wa utajiri wa neema yake. Kwa nini usitoke leo hii ukaenda? Nenda wapelekee watu habari njema. Bwana Yesu amesema ishara zitaambatana na wewe. Bila wewe Bwana Yesu hawezi kuwafikia watu waliopotea. Anasema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na bila wewe hawezi kuwafikia rafiki. Kwa nini leo hii usitii sauti yake? Kwa nini usikubaliane na hicho alichokuambia kwamba popote utakapokwenda na mimi nipo? Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani mwako, na kwamba ukinyosha mkono ni yeye amenyosha mkono, kwamba ukifungua mdomo kuongea ni yeye ndio anayeongea. Kwa nini usiamini hilo rafiki? Ni challenge nataka kukupa. Hivi unasubiri kweli mpaka tumefikia kilele, maadui wote wa Yesu Kristo wameshindwa, alafu wewe ukushiriki hata kumsulubisha adui mmoja? Rafiki, ukifika mbinguni hakuna watu wa kushuhudia. Mbinguni hakuna pepo wa kufukuza. Mbinguni hakuna wagonjwa wa kuponya. Can you imagine baada ya umilele umefika, Yesu Kristo amerudi, tumeondoa maadui wote. Wakati wengine tumekaa tunapiga story jinsi ambavyo fulani aliponya, yule mtu uvimbe uliondoka, yule kiwete aliweza kutembea, yule pepo ambapo alitoka. Wewe unasikiliza alafu hukuwahi kufanya kitu chochote. Hukuwahi hata kuongoza mtu sala ya toba aje kwa Yesu. Utapiga story gani katika umilele wote rafiki? Wakati wengine wanajigamba, wanasikia raha kwa mambo ambayo Yesu alifanya kupitia wao, alafu wewe hukufanya. Sio kwa sababu ulikuwa hauwezi, ulikuwa unaweza, lakini hofu ikakushika. Ukaona kwamba heshima yako ni ya muhimu zaidi kuliko kumruhusu Yesu akagusa watu wanaoteseka. Hebu badilisha historia yako rafiki. Usikubali mwisho wako ukawa namna hiyo. Hebu na wewe anza kutengeneza story leo hii. Ruhusu Yesu Kristo apige kazi kupitia wewe, ili katika ule umilele tukiwa tumekaa tuanze kupigishana story. Wewe unipigie ya kwako na mimi nikupigie ya kwangu. Na kama hujaokoka ni dhahiri utaweza kufanya hayo mambo. Jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana naamini sasa mimi ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa haya maombi mafupi nakupa hongera kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu.
Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba, tuweze kusimama na wewe. Otherwise nakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo ambako ni salama mpaka siku ile utakaposimama mbele ya Baba. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo